Mama Masawe, habari za asubuhi. Umeshaniwekea tayari chai mezani? Maana hapa nilipo nina haraka kwelikweli, ninawahi na nimeshachelewa. Yani hapa saizi naona kama ni saa 2 kasoro, natakiwa niwepo kazini mapema sana. Alafu leo yani kuna tenda tenda tofauti tofauti pale, yani kuna mizigo takiwa tuiondoe pale kazini isafirishwe iende mikoani. Sasa hapa natakiwa niwahi mapema sana, maana pia unajua tena usafirishaji wa mizigo na wenyewe unakuwa na shughuli zingine ngumu ngumu. Haya mama, naomba tu niendee uniwekee chai tu mara moja ili niwahi kuondoka.
Chai iko tayari mme wangu. Nilikuwa tunakusubiri wewe umalize tu kujiandaa uje. Mama, ina tatizo. Wewe tu unaweza ukaendelea tu kunywa chai wakati mimi pia nakusubiri hapa, maana nilikuwa nataka tutoke wote. Unisindikize, na mimi pia utaniacha tu njiani hapo. Niendelee tu na mambo mengine, maana na mambo mengi na mimi leo nataka nitoke kidogo nikaonane na rafiki yangu na bado niende saluni nikarekebishe nywele kidogo nikafanya mambo mengine. Kwa hiyo haina tatizo. Na si kama simu yako inaitwa kwa chumbani, niliweka pale kwenye chaji au umeitoa, maana isikia inaita huko chumbani. Nenda kaiangalie, upokee mapema maana itakata.
Halo mzee Komba, habari za asubuhi. Salama Kimaro. Nakusubiri, unajua niko hapa muda mrefu sana kazini, nimeshafika mapema sana kabla ya saa 2. Sasa naona mpaka saa hizi saa 2 na kitu bado hujafika ndugu yangu. Hebu fanya haraka basi tuje tutoe mizigo ndugu yangu, maana watu wanatupigia simu kutoka huko mikoani bado hatujasafirisha. Wanataka kuhakikisha kwamba tumeshaitoa hapa. Tafadhali bwana, hebu wahi kidogo ndugu yangu, maana bosi naye anaweza kaza kutuwakia wakia bwana. Hebu jitahidi kidogo uwahi ili tufanye haraka haraka hizi kazi za watu ziishe mapema asubuhi hii. Mzee Komba, samahani sana kwa kuchelewa ndugu yangu. Niko hapa nyumbani sasa hivi natoka, nipe kama dakika 20 hivi nakuwa tayari nishafika maeneo hayo. Naomba nisamee sana ndugu yangu, niwie radhi sana. Yaani nimepitiwa na usingizi leo, nilikuwa nimechoka sana jana usiku, nilikuwa na shughuli shughuli zingine hapa nyumbani. Kwa hiyo tunaomba tu nisamee ndugu yangu, ila nakuahidi nawahi. Nawahi kabisa ise, nisamee sana. Ila sasa hivi nitakuwa hapa Komba. Nivumilie tu kidogo, namwambia bosi na nitachelewa tu na dharura kidogo, lakini nakuja. Samahani sana ndugu yangu.
Vipi tena mme wangu, mbona hai hai, hunywi tena chai nini? Maana kuna tena hapo ndo moja kwa moja hivyo unatoka zako unaondoka. Vipi hutaki tena kunywa chai? Maana nishatenga chai, kila kitu tayari kiko tayari. Vipi? Mbona unakimbia sasa? Au ndo umepigiwa kwa simu ya ofisini? Maana naona umetoka tu moja kwa moja chumbani unaondoka.
Mke wangu, acha tu nitoke niende. Maana huko ofisini nikifika bosi wangu ni mtata kwelikweli, na Komba tayari ameshafika mapema pale na bosi ameshamuona. Sasa mimi ni hivi ambapo sionekani na mizigo ya watu haijaondoka. Nikifika pale itakuwa kizaizai. Samahani tu, ngoja tu niwahi niende. Niwie dhari sana na naomba tu wewe tu uendelee na shughuli zingine, utachukua tu hata daladala tu utaendelea na shughuli zako zingine. Maana yani hapa nilipo nishavurugwa tayari. Samahani sana. Ila leo jamani, yani leo nilikuwa na usingizi mkali sana, yani nimechelewa. Yani bosi hata nikifika sijui namsimulia kitu gani. Yani hapa natafakari sijui nikifika ofisini nimwambie nilikuwa naumwa. Sasa mbona jana nilikuwa tu mzima nilikuwa kazini. Sasa sijui nimwambie kwamba nilikuwa na shughuli zimenitinga, sijui nimwambie ehe nimekumbuka. Ngoja nimwambie mtoto wangu alikuwa anapelekwa kliniki, kwa hiyo nimempeleka na mke wangu niwasaidia wote. Maana hapa sioni hata uongo wowote kumwambia bosi. Afu naona kuna mrembo hapa naye anatembea kwa miguu. Hebu ngoja kwanza nisimamishe gari nimpe lift kidogo. Habari yako mrembo, naona unatembea unaungua na jua hivi jamani. Kwa nini mrembo mzuri kama uungue jua? Na wenye magari tupo. Kwa nini tukuache upite tu njiani hivi hivi tu uungue jua kirahisi rahisi? Ingia basi kwenye gari nikusogeze kidogo popote unapoenda nitakupeleka tu, usijali mama.
Salama kakaangu, habari yako? Hapana kaka, unaweza tu ukaendelea kwenda. Mimi siendi mbali sana, nenda tu hapo karibu. Wala hata sina shida sana ya lifti. Unaweza tu ukaendelea tu na safari. Asante sana kwa upendo wako kaka, nashukuru kwa kujali.
Dada, kwa hiyo ngozi yako ilivyo nyororo, kwa nini unatembeza kwenye jua hivyo? Lakini hata kama unaenda karibu ya sehemu ya kwenda sekunde moja, mimi natamani sana nikufikishe hiyo sekunde moja kwa kutumia gari. Naomba tafadhali ingia kwenye gari, mimi nitakupeleka hata kama kwa kunyata, nitakupeleka. Yaani usijali, wanaume tunaojali ni wachache sana. Mmoja wapo ni mimi ambaye najua kujali mama. Ingia kwenye hii gari, angalau uipe baraka yako ya kukaa humu ndani. Twende tu mama, usijali.
Sawa kaka, nimekubali. Haya, twende.
Nashukuru mrembo kwa kukubali kuingia kwenye gari yangu. Kabla tujaondoka nilikuwa nataka kwanza tufahamiane angalau majina kidogo. Tukiwa tunaendelea kwenda, tukiwa tunaongea tu tushafahamiana, maana ni vizuri kufahamiana. Mimi kwa majina naitwa Kimaro. Ninaishi ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, lakini ni mwenyeji wa Kishomundu. Nimetoka Kishomundu muda mrefu sana, sasa hivi nina miaka kama 6 hapa Dar es Salaam. Wewe sijui ni mwenyeji wa wapi na unaitwa nani? Tunaweza tu tukafahamiana ili tuendelee tu na safari tukiwa tayari tushafahamiana ni wenyeji wote. Asante sana dada kama utakubaliana na hilo.
Nashukuru kwa kufahamu kakaangu. Mimi kwa majina naitwa Helena. Ni mwenyeji wa hapa hapa Dar es Salaam. Mimi ni Mzaramo. Na ninaishi tu hapa hapa Dar es Salaam, natokea tu Buguruni. Kwa hiyo Ni shoti tu ndo hivyo. Mimi ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam, ni mwenyeji wa hapa hapa Dar es Salaam, nimekulia hapa hapa Dar es Salaam. Ni mwenyeji wa Buguruni, sana sana ndo mitaa yangu mimi niloizoea, lakini mimi ni Mzaramo, kwa hiyo kwetu ndo hapa hapa Dar es Salaam, sijai kutoka sehemu nyingine na kwenda mikoani. Kwa hiyo tu ndo hivyo kaka. Tunaweza tu tukaanza kwenda tu kakaangu, maana haina haja tu ya kuendelea kusimama hapa.
Asante dada kwa kukufahamu. Kama nilivyokuambia, mimi ni mwenyeji wa huko Kishumundu. Unajua bwana, sio Kishumundu bwana, tunakuwa tunaoa Wachaga wenzetu. Kwa hiyo Wachaga bwana, si unajua tena hawajui mahaba wala hawajui mapenzi. Na mimi kweli natamani sana ningepata mtoto mzuri ambaye anajua mapenzi. Kwa kweli anipe mapenzi mazuri na mimi nijisikie angalau nipo duniani. Eti dada, kwani wewe una mpenzi? Kama huna mpenzi dada, mimi naweza nikajiweka tu hapo kwako tukaanza tu mahusiano na nikakutunza dada. Unajua tena watu wenye pesa sisi tuna magari na nini. Hautakuwa unaunguaungua jua sana hivi. Utakuwa na kubeba beba kwenye gari hii na kuweka kwenye kivuli mara nyingi. Utakuwa unapumzisha tu akili yako kidogo angalau. Dada, eti niambie.
Kaka, lakini ni mara ya kwanza ndo tumeonana. Sawa, mimi sina shida sana, sina tatizo. Of course mimi sina mpenzi. Kwa hiyo kama hauna tatizo wewe na mke wako haumwogopi, mi mtoto wa mjini, mi sina shida. Tunaweza tukaanza tu mahusiano, haina tatizo. Wewe tu kaka. Na hata sasa hivi pia ukitaka twende sehemu tukajipumzisha kidogo, sawa pia, haina shida. Mimi niko tayari tu kaka. Maana kwa kweli mwenyewe nilikuwa natafuta mwanaume kidogo atakayenipa angalau pumziko la moyo, maana maisha yenyewe ni magumu, lakini kama wewe tayari uko tayari, mimi nimesha kukubali. Wewe tu tuende tu sehemu tupumzike kidogo.
Asante dada Helena kwa kunikubalia ombi langu. Ninashukuru sana. Sasa tunaweza tukatafuta gesti nzuri hapa karibu, yenye kitanda kizuri kikubwa cha 6 kwa 6 hapo tukajipumzisha kidogo angalau tuambiane maneno laini laini. Maana yani ninatamani sana mtoto mzuri kama wewe ukae kwenye kifua changu niambie hata maneno mazuri mazuri huku ukinibembeleza taratibu taratibu. Si unajua tena sisi wazee fulani hivi tunaojua kubembeleza. Watoto wa Kishumundu sisi tunajua haya mapenzi kidogo sana. Sasa nyinyi wa hapa Dar es Salaam naamini takuwa na mambo mengi zaidi. Sijui tunaweza tu tukaenda sasa.
A few moments later.
Haya kaka Kimaro, nadhani tumeshafika tayari, tunaweza tukaendelea tuna mambo yetu, maana tusipoteze muda. Unajua tukikaa humu ndani tena tunapoteza muda, na mimi pia nina mambo mengine. Kwa hiyo tujiambie tumalize jambo letu, na wewe pia uendelee na mambo yako na mimi niendelee na mambo yangu. Tuchukue tu namba tuendelee kuwasiliana siku nyingine, sawa?
Ni sawa dada Helena, wala hata usijali. Hata mimi mwenyewe pia sitaki kukaa sana hapa, maana pia nilikuwa na ruti ya kuelekea kazini. Basi haina shida, wewe tu tuendelee na jambo letu, ili na mimi pia nitoke niendelee na mambo mengine. Alafu nitachukua namba yako nitakutafuta dada, maana hehe, ulipovua nguo nimesikia mwili wangu umefanya nyegele nyegele nyegele. Yaani una muonekano mzuri dada. Umenisisimua kweli kweli. Basi tuendelee na mambo yetu.
A few moments later.
Yesu na Maria, leo jamani nimeaibika jamani. Mbona narudi nyumbani nikiwa na chupi tu na hii kaushi yangu jamani. Kweli niko njiani hivi hata aibu sioni. Ah jamani jamani jamani, mimi jamani mtoto wa Kishumundu leo nimeaibika. Nimeparamia haya madada ya hapa mjini jamani, Dar es Salaam. Jamani, toto linaniambia kabisa linatoka Buguruni. Toto kabisa linaniambia ni toto la Kizaramo jamani, limekulia hapa Dar es Salaam, kweli nimeliparamia. Mungu wangu mimi jamani leo. Aya, sijui namueleza nini mke wangu nikifika nyumbani. Mimi jamani.
Wewe mume wangu vipi tena? Mbona umerudi nyumbani na kausha na chupi? Una matatizo gani? Afu hata kazini hujafika unajua. Sasa si saa 6 hii. Wewe una matatizo gani wewe? Mbona unakuwa kama umechanganyikiwa? Una ukichaa au vipi tena? Mbona umenijia hivyo? Afu ghafla ghafla tu unaingia huko hivyo. Sijasikia hata mgurumo wa gari, sijasikia honi. Ghafla tu unaingia ndani uko na kausha na chupi. Wewe una nini?
Yaani alionikuta mke wangu Mungu tu mwenyewe ndo anayejua. Yaani hapa nilipo, nimeokoa mwili wangu. Yaani ilibakia kidogo tu, yani sasa hivi ningekuwa nikirudi hapa sasa hizi nina hali mbaya zaidi ya hapa. Wewe shukuru tu Mungu nimerudi mke wangu. Yalionikuta ni majanga makubwa sana, nitakusimulia tu siku nyingine. Naomba tu kwa sasa niache kwanza niingie chumbani nipumzike kidogo. Angalau nivae nguo nijipumzishe tu nilale. Yaani hapa nipo nasikia tu usingizi moja kwa moja, sina hamu tena hata ya kwenda kazini. Nimeacha tu huyo bosi anifokee hata kama ni nini, kwa siku hii moja hawezi kuniua. Yaani hapa siwezi kwenda tena sehemu yoyote, narudi ndani na kujifungia chumbani kwanza nitulie, akili yangu irudi ikae sawa. Nitaenda tu huko kazini kesho. Yaliyonikumba leo, namshukuru Mungu nimetoboa.
Habari ya saizi mzee. Kwa majina naitwa Helena. Nimekuja hapa kuulizia hivi hapa ndio kazini kwake Kimaro? Maana tulikuwa wote leo guest. Sasa nimeondoka pale, yeye kakimbia. Kukimbia kwake sijui kwa nini alikimbia, lakini Ghafla tu nimetoka chumbani kakimbia. Lakini sasa mimi nikawa nimetoka taratibu pale chumbani, nje ameacha gari lake pale na funguo kaziacha pale pale. Kwa hiyo sasa nilichokifanya funguo zake za gari nimezipeleka reception pale guest, na nikaulizia tu kwamba kazini kwake ni wapi, nikaelekezwa hapa. Sasa nimekuja kutoa taarifa kwamba umwambie kwamba aende akachukue gari lake, maana limepaki pale pale guest. Ilisije ikatokea matatizo yoyote akaja kunitafuta, maana na namba yangu, na kama ikiwezekana mwambie pia nimekuja hapa kuleta taarifa, na akiweza anitafute pia, haina shida.
Hivi unajua Kimaro ni mwenda wazimu eh? Ha? Yaani kweli kumbe ni mimi namsubiri hapa saa zote hizo, nampigia simu tangia asubuhi afike hapa mapema. Alikuwa ameshinda gesti. Hivi Kimaro ana akili gani lakini huyu jamaa? Hivi bosi kwa kweli jamani, yani mimi bosi kweli namtetea mtu kama huyu kwa bosi, namueleza bosi reason za ajabu ajabu, namwambia sababu kwamba oh anaumwa, oh mwanae sijui alikuwa anaumwa amempeleka kliniki. Alafu kweli namsingizia singizia vitu vya ajabu, mke wake sijui ana matatizo. Alafu kumbe mtu yuko gesti. Ah, Kimaro aisee akifika hapa lazima tuongee vizuri hili jambo aisee. Ah, ameniudhi mno. Sawa dada, wewe endelea na shughuli zako tu, haina shida. Hiyo ujumbe umeshanifikia, nitazungumza naye mwenyewe, haina tatizo. Ngoja kesho akija hapa asubuhi ndo nitaongea naye. Ngoja mimi nihangaike na haya mamizigo yangu hapa nifanye shughuli zangu hapa. Haya dada, kwa Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyopo hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe. Bonyeza hapo na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomwe hayaishi hapa mjini kwa sababu ya ubinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Akikusumbua mlambe kofi, akikuuliza kwa nini, sema mzee Kimaro kaniambia, mshenzi huyo.